Mamba aliyemvamia na kumeza mazima mtoto wa miaka 11 katika kaunti ndogo ya Ndhiwa, kaunti ya Homa Bay, hatimaye amekamatwa na maafisa wa idara ya huduma kwa wanyamapori KWS. Kwa mujibu wa Taifa Leo, maafisa wa KWS walimkamata mamba huyo Ijumaa na kumuua katika juhudi za kujaribu kuokoa maiti ya mtoto huyo. Walifanikiwa kuokoa mwili wa mtoto huyo kutoka tumboni mwa mamba huyo baada ya kumuua. Sasa katika kisa hicho, mtoto huyo Felix Odongo wa gredi ya pili alikuwa anachota maji na wenzie mtoni wakati alipovamiwa na mamba huyo. Mama yake Janet Auma alisema alikuwa nyumbani wakati mkasa huo ulipotokea. Ananukuliwa akisema, "Nilitaka ale kwanza kabla ya kwenda mtoni, lakini alisisitiza kwamba lazima amalize kazi za nyumbani kwanza kabla ya kula," alihadithia Alhamisi kwa mujibu wa Taifa Leo. Akiwa nyumbani, mama huyo anasema alisikia mayowe mtoni. Mayowe hayo yalikuwa ya watoto wengine waliokuwa wanaita usaidizi kufuatia kunyakuliwa kwa mwenzao na mamba huyo. Alipofika kwenye mto, Bi Auma anasema aliona mamba huyo akiogelea na kutoweka na mwanawe. Alikimbia kando kando ya mto kujaribu kumwokoa mtoto huyo, lakini juhudi zake zikafeli kuzaa matunda. "Nilijawa na mshtuko usioelezeka nilipoona mamba huyo akitokomea majini na mwanangu," alinukuliwa Bi Auma na gazeti hilo la Taifa Leo. Sasa wakazi wa kitongoji hicho hawakuwa na mbinu yoyote ile ila kusubiri maafisa wa KWS kuwasili kuwasaidia kumwinda mamba huyo. Wakiwa wamejihami kwa mapanga na vifaa butu, wakazi walizunguka kwenye kingo za mto wakimtafuta mamba huyo, huku ghadhabu zikigubika kijiji hicho. Kufikia Ijumaa ndio maafisa hao walifaulu kumpata baada ya majaribio kadhaa ya kumpiga risasi mamba huyo bila mafanikio ya awali. Wakazi walifurika kumuona mamba huyo alipotolewa mtoni na huzuni ilijaa zaidi pale alipokatwa tumboni, mwili wa mtoto huyo ukapatikana. Mimi ni Voice of Siraji, nimekupa simulizi, picha amekupa Tony Graphics. Hapa unatizama Bongo Digital TV. Huja subscribe utapitwa na update ambazo tunakuwekea muda wote.